Na of course alivyofika Simba kuna kitu cha tofauti kidogo alikuja nacho tofauti na kile ambacho tulikiona kwenye display yake, na baada ya kuanza kuwafahamu na kuanza kuifuatilia Stellenbosch kipindi kile ilikuwa na tofauti. Unajua kipindi kile na Stellenbosch miongoni mwa sifa yake ya msingi ilikuwa ni alikuwa ni mtu mzuri kwenye kuzuia pia. Na timu yake pia ilikuwa sio timu ambayo inakupa display kama ya Mamelodi Sundowns, lakini ilikuwa inapokuja swala la kwamba wao wasifungwe, walikuwa wanafanikiwa. Nje tu ile zile mechi mbili za Simba ambazo walizicheza, baada ya pale tulipata ruma kupitia pitia video za mechi zake za nyuma. Alikuwa ni mzuri sana kwenye kubadilika, kucheza kwa block ya chini ya kuzuia, na alikuwepo anategemea zaidi mipira kwa kutumia pembeni wings na cross. Lakini alivyoenda Simba wakati mwanzoni mwanzoni alianza kucheza kulingana na kikosi alichonacho, na ndio maana umeona wakati Simba wakati ameingia mwanzoni hakuwa mzuri sana kusema kwamba atengeneze timu ambayo inacheza mfumo wa kuzuia zaidi na kutafuta mashambulizi kutumia kati, kwa sababu falsafa yake ya awali ni kuzuia then akushambulie kwa speed akitumia wings. Akawa hana hao watu. Alivyofanikiwa kuwapata kwenye kipindi cha dirisha dogo, kaibadilisha tena timu kuwa hivi ilivyo sasa hivi, na ndio maana hata sasa mtaji bado wa Simba pamoja na magoli mengi ambayo yanafungwa hivi karibuni, unaona setups zinatokea, lakini unaona sasa hivi baada ya kuwa ana uhakika wachezaji wake wa pembeni, ni kama vile anatumia mixing kwenye kiufundi. Watu ambao mmesomea coaching mtatuambia vizuri ile mixing style, kwa sababu kuna muda unamuona anatumia zaidi pembeni na kuna muda unamuona anawatumia wachezaji katikati. Ndio maana unaona hata Elie Mpanzu sasa hivi akiwa Simba hatumiki zaidi, mara chache kumuona yuko deep pembeni, mara nyingi unamuona anakuja kati kidogo yani kama anakuwa kama inverted winger, yani anakuja pembeni, anaibia pembeni, lakini mara nyingi anatokea kati. Angalia hata magoli ambayo yamepatikana hivi karibuni ambayo ameassist, ukiangalia hakuna ambao amecross akitokea pembeni mwishoni kabisa kama kina Chobwedo anavyocheza. Maana anabadilika, anaingilia kati na anawaacha zaidi wakina Ura na Lebase ndo abaki zaidi typical winger pembeni.